Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu hapa amekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Zuchu kuwa ameweka hii rekodi mpya kabisa kuingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wana subscribers wengi barani Afrika, nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Au sio? Zuchu ameingia kwenye top 10 yeye peke yake kama mwanamke. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yake ambao kaingia kwenye top 10, ambapo wa kwanza ni Diamond, wa pili Rayvanny, wa tatu Burna Boy, wa nne Harmonize, wa tano Rema, wa sita Davido, wa saba CK, wa nane Mr Flavour, wa tisa Zuchu, alafu wa 10 Kizz Daniel. Namba zao Diamond ana milioni 9, Rema ana milioni Rayvanny ana milioni 5, Burna Boy ana milioni 5, Harmonize ana milioni 4, Rema ana milioni 4, Davido milioni 4, CK milioni 4, Mr Flavour milioni 3, Zuchu milioni 3, Kizz Daniel milioni 3. Wanatofautiana points, au sio? Nimesha kusomea kwenye comment, kwenye content iliyopita, kwa watu na haja ya kurudia mambo. Sasa kwenye comment baada ya Zuchu bwana kuwa ameingia kwenye hii top 10 ya wababa ambao wana subscribers wengi, alafu yeye ndo mwanamke peke yake. So huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna cha Nandy hapo, huyo ni Zuchu mwenyewe kwenye kundi la wababa. Huyu akaja akasema Tiwa Savage na Vanessa Mdee wamempita Zuchu hadi kimaisha kwenye hiyo listi, unawaona wapi? Unapimanisha Zuchu mwenye Nandy anaweza kumsaini? Hebu wache hivyo bwana, put some respect. Hata Nicki Minaj tunamjua kama ndo queen wa rap kwenye ma BET huko, kwamba hata Nicki Minaj tunamjua kama ndo queen wa rap kwenye ma BET, unamuona wapi kwa sasa? Unaona bwana. So hapa anasema kwamba unamlinganisha Zuchu na Nandy wakati Nandy anaweza kumsaini Zuchu. Anasema weka heshima kwa watu. Kwa hivyo huyu hapa anaamini kwamba kuwa na subscribers wengi sio kipimo cha wewe kuwa juu kuliko wengine. Huyu akaja akasema kwamba kwani tunaongelea hela na maisha au tunaongelea subscribers YouTube? Huyu akaja akasema kwamba pumbavu zako wewe. Zuchu net worth anamshinda Nandy na lebo yake yenye haina mashiko. Anasema sasa huyu Nandy asaini Zuchu kwa pesa ipi? Kama wimbo mmoja tu wa Zuchu inashinda lebo nzima ukichanganya na handbag yake, kwamba ukichanganya na handbag yake na Yami. Anasema kwamba numbers don't lie mzee. Anasema kufa kwa wivu kabisa. Sasa huyu hapa anasema eti wimbo mmoja wa Zuchu unashinda lebo nzima ya Nandy, changanya na handbag yake na Yami pia humo humo. Yakasema kwamba subscribers sio tatizo, umeona kina Wizkid, Davido walipo, basi sema Rayvanny ni mkubwa kwa Obi, kwa Obio, manake Davido na Starboy au Burna Boy. So huyu hapa anasema kwamba kama subscribers ndo ukubwa, basi Rayvanny ambaye yuko pale juu namba 2, kwa sababu yeye ana subscribers milioni 5, basi ni mkubwa kwa Davido au kwa Starboy, Wizkid au kwa Burna Boy, kwa sababu kawazidi hao wote. Yakaja akasema kwamba Zuchu kawaje wa 9 na akona milioni 3.5 au hesabu zimepotea. Yakaja akasema kwamba Zuchu should be namba 8. Kwamba Zuchu should be namba 8. Of course, yeah. Mr Flavour na milioni 3.47, alafu Zuchu na milioni 3.5. Alafu Mr Flavour namba 8, Zuchu namba 9. Hapo amechanganya. Zuchu bwana anapaswa kuwa namba 8 na sio namba 9. Huyu akaja akasema kwamba mbona za Spotify hamposti? Huyu akaja akasema wabongo tayari kwamba wabongo waongo tayari ana milioni 4.23 hawajamweka hapo. Kwa sababu kwamba wewe huna akaunti hivi inakuwaje mtu unaumia watu wakifanikiwa jamani? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu chu chu chu, anasema put some respect on that name, kaweka emoji ya moto na fire.
Huyu akaja akasema pia ya moto na love by the way. Kwa sababu kwamba Simba na wanawe. Of course Diamond Platnumz pamoja na wasanii wake wote wako pale. Ukianzia kwa Rayvanny Vanny Boy, ukija kwa Harmonize Konde Boy, ukija kwa Zuchu mwenyewe, kina Mbosso, wote wako kwenye hiyo listi ya wasanii ambao wana subscribers wengi barani Afrika. Kwa hivyo record label ya Wasafi na matunda. Kwa sababu kwamba sema kukaa karibu na Diamond Platnumz kuna matokeo chanya sana, watu hawasemi tu. Sidhani kama hao wa Tanzania walioko hapo wangekuwa wanamzidi Kiba subscribers bila nguvu ya Diamond Platnumz. Kama wasingemzidi Kiba, na maana Mondi angekuwa yeye tu hapo. Yakaja akasema Kiba ni ujinga gani tena? Huyo wakati wake ulishaisha. Yakasema kwamba Queen Darleen Lavalava wako wapi? Yakaja akasema kwamba uwezo mkubwa. By the way, huyu hapa anasema kwamba Queen Darleen na Lavalava wako wapi? Kama kukaa karibu na Diamond Platnumz ndio kunasababisha mtu kufanikiwa. Je, Queen Darleen na Lavalava wako wapi? Yakaja akasema kwamba uwezo mkubwa wa Simba. Yakasema kwamba uwezo gani sasa hapo? Hebu kwenda kwenye streams uone akina Davido Burna Boy wakimshinda. Yakaja akasema kwamba Zuchu we love you so much. Kwa sababu kwamba Queen Zuchu ndio lady pekee kwa wanaume. I say nauma, maua yake apewe. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, Queen Zuchu, kwa sababu kwamba au mimi ndo sijui hesabu. Zuchu inabidi akae hapo namba 8 maana ana milioni 3.5. Mr Flavour na milioni 3.47. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu chilling with the big boys. Kwa sababu kwamba Tanzanians please respect Zuchu. She will go far in her music career. Anasema she is a blessed child. Stop dragging her because of Diamond Platnumz. Zuchu has nothing to lose with or without Diamond Platnumz. She will celebrate her wedding in Jesus' name. Amen. Love you Zuchu so much from the UK. Yakasa pia kwamba Simba lama Simba pewe Grammy tu I say. Anasema kwamba isije kuwa kama sasa kwamba ila Zuchu. Yakasa pia kwamba just to let them know. Kwa sababu kwamba sasa Simba anatamba na ngoma gani jamani? Mi mtu mzima ananitishia nyau. Yakaja akasema kwamba hakuna mbona tayari ana 4.23 hayuko hapo. Hizi takwimu za wapi tena? Huyu akasema kwamba mashallah. Huyu akaja akasema noma sana.